Bwana, swala la Damaro umeliona, umelisikia?
Yeah. Nimelisikia sana na limeanza muda.
Nimeanza muda
Hansi, niliona unawaambia Simba wacheze mpira waache masuala ya Damaro. Lakini linaonekana lazidi kukua kubwa.
Kushika kasi. Damaro ni Mtanzania, mchezaji ambaye wote tunakumbuka ali miongoni mwa wale wachezaji ambao walipata uraia.
Yeah.
Walikuwa watatu
Yeye ni walikuwa watatu.
Emmanuel Keyekeh, Arthur Bada
ambaye ni Keyekeh, Arthur Bada na Damaro.
Bada ambaye sasa hivi yuko nje kule.
yuko
Yuko nje.
Okay, pamoja na Damaro.
Kikabile. Damaro.
Sasa taarifa zimezuka tena. Unajua nchi yetu taarifa zinazuka kila siku. Taarifa ambayo imezuka, Simba ni kama wanahoja hivi, ni kama wana mashaka kwamba ule uraia baada ya kutoka kwenye mamlaka husika, kwa sababu wanaotoa uraia ni uhamiaji.
Yeah.
Uraia baada ya kutoka unapewa passport, unakuwa unajua kupewa passport, wakati mwingine unaweza ukawa na passport usiwe raia. Unaelewa? Unaweza ukamiliki passport ipo.
Inakuwaje? Mekanizmu yake na work out vipi?
Uraia nadhani kuna mpaka wa kuthibitishe nadhani. Unajua, lakini passport unaweza ukamiliki.
Okay.
Unaweza ukamiliki passport.
Yaani unamiliki kivipi?
Eh? Unaweza ukapewa passport kaka.
Unamiliki kivipi? Yaani
Mbona kwani wale wachezaji wanaocheza nani mbona walikuwa wana
Zile zilikuwa ni special.
wachezaji gani?
No, hiyo ndo special.
Special. Lakini kiuhalisia ili upewe ukishazidi, kwa mfano iko hivi kwa Tanzania, ukiwa chini ya umri wa miaka 18 unaweza ukawa na pasipoti mbili. Unaweza ukawa na pasipoti ya Tanzania, unaweza ukawa na pasipoti ya nchi nyingine.
Ya nchi.
Lakini ukishafikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, kama unahitaji kuwa raia wa Tanzania inabidi uombe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, si ndio? Na mwenye final say ni waziri wa mambo ya ndani. Then ukishaomba inabidi uikane ile passport ya ile nchi ndio upate passport ya Tanzania.
Ya ndani ya Tanzania.
Lakini zile za wachezaji wale waliokuwa nje sasa unawazungumzia wale akina Swim Mnoga, sio akina nani wale, zile zilikuwa ni special.
Maanake si ndio nasema kwamba wao walikuwa na ya kwetu, haikumaanisha kwamba wamekuwa na huo uraia moja kwa moja, si ndio hivyo? Walipewa special kwa ajili ya kusaidia timu ya taifa, si ndio hivyo?
Lakini
Kuna wale ni ngoja nikwambie.
Wale ni raia wa Tanzania wale.
Mpaka wamecheza, unajua hizi, I mean niseme hizi sheria inawezekana watu labda wanazichanganya.
Ndio.
Mtu anapobadili uraia, ugumu upo kwenye kuitumikia timu yake ya taifa kuliko club.
Definitely.
Kwa sababu anayetoa uraia sio FIFA, sio CAF wala sio TFF.
Ni serikali.
Ya serikali ya nchi husika,
Ni serikali ya nchi husika. Na unapopata uraia, ukishapewa passport haihalalishi kwamba wewe unaweza kuitumikia hiyo timu, ukatumikia timu ya taifa ya taifa husika.
timu ya taifa
Kuna sheria ambazo lazima uzifanyeje, uzitimize.
uzifuate
Sheria za nchi za FIFA.
hizo za FIFA.
Sheria za FIFA sasa.
Ndio.
Mfano Damaro kapewa uraia, ana passport.
Ndio.
Lakini maswali ya watu wengi labda ni kwa nini anaitumikia Young Africans alafu bado hajaanza kuitumikia timu ya taifa.
Timu ya taifa hawachezi.
Unanielewa?
Lakini hoja yao hapa ni kwamba FIFA ni kama taarifa za Damaro
Ehe.
Kubadili uraia.
kubadili uraia
Hawana.
Ehe.
zinatakiwa sizipo, TFF wanatambua, wanapokea kutoka mamlaka.
Ni kwamba FIFA hawana.
FIFA hawana.
Naomba nikuulize swali.
Unaniuliza mimi?
Wewe si mkongwe kwenye soka la nchi.
Lakini waliona nini Simba? Hizo za chini chini.
Haya basi ngoja niongee kitu.
Juma.
Subiri shofu, ngoja niongee kitu.
Waliokuja na mjadala ni wengi.
Hapa mtanisaidia wenzangu.
Haya, lakini lete. Sasa lete.
Sawa twende.
Ndio.
Kuna kitu nakiita TMS, Transfer Matching System, ambapo club na club zinaweza kauziana mchezaji ama club inaweza kasajili mchezaji.
Ndio. System. Ndio.
Ukishasajili mchezaji lazima pia umsajili mchezaji kwenye mfumo rasmi wa TMS. Unapomweka mchezaji kwenye ule mfumo, ule mfumo una uhusiano wa moja kwa moja na FIFA.
na FIFA.
Moja kwa moja. Lakini pia shirikisho husika la mpira la katika nchi husika, tuchukulie Tanzania TFF, mpaka wanamweka jina la Damaro kwenye ule mfumo, maanake tayari walikuwa wanajua passport ya mchezaji inasoma wapi.
Magunga amezungumza kitu kizuri. Yaani leo tutawalaumu TFF, lakini TFF wanapokea kutoka mamlaka, si ndio? Ambao ni uhamiaji, kwamba huyu tayari ni Mtanzania asajiliwe.
Ndio.
Na ukiangalia ukianza kufuatilia hili sakata Bwana Juma na wengine humu ndani, mwanzoni mwa msimu uliopita,
Ndio. Msimu
Msimu uliopita.
wachezaji watatu wa Singida, Keyekeh, Bada na Damaro, Waliomba kuwa raia wa Tanzania. Sitaki kujua kama walishawishiwa, lakini sheria au kanuni za tunasema Wizara ya Mambo ya Ndani, kwenye ile fomu lazima uombe.
Ndio.
Yaani haijalishi umeshawishiwa au unataka mwenyewe, lakini inabidi uombe. Kwa hiyo waliomba kuwa raia wa Tanzania. Na kama nilivyozungumza mwanzo, waziri wa mambo ya ndani ndio mwenye final say kwamba watu tuwape au tusifanyeje,
Ndio.
Sio hapa.
tusiwape. Kwa mchongo ukaendelea, process ikaendelea. Dirisha dogo sasa la msimu uliopita, hawa wachezaji watatu wakasajiliwa TMS kama wazawa.
Ndio. Okay.
Ina maana TFF walikuwa wamepata signal ya moja kwa moja kutoka uhamiaji kwamba hawa tayari ni Watanzania.
Tanzania.
Hapo TFF hana tena cha kudaiwa na bodi ya ligi, kwa sababu yeye anapokea agizo kwamba hawa ni Watanzania. Na nataka nikupe reference.
Ndio. Ndio.
Aliulizwa Mheshimiwa Msigwa kwenye kituo kimoja cha habari baada ya mwanasheria mmoja kwenda kukata rufaa akiwa anahoji uraia wa wachezaji watatu. Nadhani mnakumbuka hilo sakata.
Ndio.
Mheshimiwa Msigwa alisema hawa wachezaji ni raia wa Tanzania, wamefuata utaratibu wote, means serikali tayari inawatambua na uhamiaji tayari wanatambua.
Wamefuata utaratibu wote.
Wanatambua.
Lakini kuna barua ambayo ilipostiwa na jeshi la polisi.
Yani ninayo hapa.
Oh, ukiona jeshi la polisi barua nayo Magu.
Ano, ilikuwa ni Wizara ya Mambo ya Mambo ya Ndani ya nchi.
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Yeah.
Wizara ya Mambo ya Ndani ikiwa inawataja hao wachezaji kama raia wa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa kuanzia dirisha dogo la msimu uliopita, hao wachezaji wakiwa wako Singida tayari wanajulikana kama wachezaji wazawa.
FIFA inawatambua.
Na subiri sasa Juma, tunaenda polepole. Ukitaka kuamini hicho kitu ambacho nakwambia, nataka nikuonyeshe evidence moja hapa.
Kwa sababu hata
Utauliza, tuenda polepole.
okay, sawa sawa.
Kuna mechi ambayo ilichezwa kati ya Simba na Singida. Hii mechi ilichezwa tarehe 28 Mei, si ndio?
Ndio. Ndio.
Msimu uliopita. Mechi ilipigwa KMC Complex, ilikuwa ni saa 10. Kama unakumbuka ndo mechi ambayo Soa alikatwa sana, akawa ananyimwa penalty.
Kumbuka hiyo.
Kikosi cha Singida kilichoanza, mtanisaidia wachezaji wa kigeni hapa tuwe tunahesabu. Golini alikuwepo Abasogi,
Mgeni.
mgeni moja hapo, si ndio?
Ndio.
Alikuwepo Kofi Slim,
Mgeni.
Mgeni.
alikuwepo Imoro,
Mgeni.
Mgeni.
mhesabu hapo watatu.
Namba 3.
Alikuwepo Trabi,
Wa 4 huyo.
Mgeni wa nne.
Asinki,
Mgeni wa tano.
Wa 5.
Kevin Nashon,
Msawa.
Tanzania.
Chuku,
Wa 6.
Nigeria.
Bada,
7.
7.
Adebayo,
8.
8.
Chakei, Soa.
9. 10.
10.
Kwa hiyo kwenye starting lineup Singida walianza na wachezaji 10 ambao wa kigeni, si ndio? Na sheria ya Tanzania ya ligi inaruhusu wachezaji 12. Then wachezaji waliokuwa benchi sasa kwenye hiyo mechi, alikuwepo Masalanga, alikuwepo Manyama, alikuwepo Kennedy, alikuwepo Damaro, ambapo 11 hapa sasa, si ndio?
Bongo. Tanzania. 11 tayari.
Alikuwepo Poku,
Wa 12.
Ongelea kwenye mic Ansi ili watu.
Seji Poku 12, si ndio?
Yeah.
Alikuwepo Keyekeh,
Wa 13.
alikuwepo Rupia.
14.
Kwa hiyo kama hawa wachezaji wangekuwa ni wana uraia wa kigeni kwenye hii mechi, means Singida ilibidi waadhibiwe, idadi ilikuwa imevuka.
Idadi imevuka.
Lakini ukitazama hapa wachezaji 14 ni wa kigeni na walihusika kwenye hiyo mechi.
Na hapo ansi waweke sawa kwamba au 12 watakaohusika kwenye mchezo, kwa hata waliopokuwa sabu wanahusika kwenye mchezo, wanakuwa kwenye ile idadi ya wachezaji 12.
Means ndio wana exactly, umezungumza vizuri. Kwa hiyo hii ni ishara ya moja kwa moja kwamba Singida walikwenda na idadi ya wachezaji 14 kwenye hiyo mechi wakiwa wanajua kwamba baadhi yao sio tena wageni, ni wazawa.
Wazao.
Kwa hiyo ishu yao ya uraia ilikuwa imekamilika. Kwa Simba kama walikuwa wanataka kuanza kucomplain,
Hiyo ilikuwa tarehe ngapi hiyo mechi umesema?
hii mechi ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka msimu uliopita.
Yeah. Msimu uliopita.
Kwa maana ya mwaka jana, si ndio? Kwa Kwa hiyo ina maana hawa wachezaji ilikuwa tayari wanasomeka kama wazawa. Kama Simba walikuwa wanataka kucomplain, walitakiwa kuanza kucomplain siku hiyo kwamba Singida wametumia wachezaji wengi wa kigeni wakati sheria ifanyije? Hairuhusu. Nataka niwakumbushe kitu kingine.
Welcome.
Kibu ametoka kwenye kambi za wakimbizi. Na yule tunajua sio naturally sio Mtanzania.
Yeah.
Si ndio? Lakini kwa sababu taifa letu sisi la Tanzania liliona huyu mchezaji anaweza akatusaidia, anaweza akawa na msaada mkubwa, watu walifuata process, serikali akapata uraia.
Akapata uraia
Na kwa sababu pia kuna baadhi ya vigezo alikuwa ametimiza kwa sababu alikaa hapa kwa zaidi ya miaka 18.
muda 10 sahihi kabisa.
Akapata uraia, lakini naturally sio, na alikuwa amevuka miaka 18.
Sio Mtanzania. 18.
Yeah, sure.
Watu wakampa uraia wa Tanzania na Simba wamenufaika na huyo mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo hapa kwangu mimi swali hatupaswi kuwauliza, hatupaswi kuhoji TFF, hatupaswi kuwahoji FIFA.
Huoni hoja?
Ni wizara husika.
Wizara husika tayari imepitisha kwamba huyu ni mzawa.
Na
Sio kama tunaelewana Bwana Juma.
Kwani hilo lilikuwa na shaka?
Na wamesajiliwa TMS kama alivyozungumza Magunga kwamba
Wala
au once
TMS na FIFA
hilo jambo
Ayo.
umesikia Hans, au tu kwa kurahisisha kwenye hii barua ambayo ilitolewa tarehe 23 Januari mwaka 2025, yalitajwa majina matatu: Emmanuel Kwame Keyekeh ambaye Hans alimtaja hapo, Josephat Arthur Bada, Mohamed Damaro Kamara. Alafu kuna sentensi inasema wachezaji tajwa waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Sasa ukienda kusoma hizo sura kiza hapo, kwanza kwenye hiyo sura ya 357 kifungu namba 9 kinazungumzia uraia wa kuandikishwa. Kifungu hiki kinahusu kupewa uraia wa Tanzania kwa kuandikishwa, si kwa kuzaliwa au kurithi. Alafu pia kuna maelezo machache hapa. Kwa kawaida kifungu hiki kinahusu mtu aliyeolewa na kuolewa na raia wa Tanzania anaweza kuomba uraia kwa kuandikishwa. Waziri mwenye dhamana ana mamlaka ya kuidhinisha uraia huo baada ya kuridhika kuwa mwombaji anaishi Tanzania kwa muda.
George Magunga, samahani kwa kukatisha. Unajua hili jambo hata alikuwa huko ilivyotoka ndio hivyo.
Sasa kama ni issue ya FIFA ambayo tumekujibu, basi mjadala utakiwa
Yaani hoja hapa ni kwamba mnisaidie kwa vifungu kama mnavyosoma vifungu hivi.
Twende Juma. Twende.
Ilivyotoka huko uhamiaji, wala hata kama kulikuwa na changamoto na nini, lakini hilo halija sasa hivi linavyorudi sio sehemu ya majadiliano. Sasa hivi kinachorudi ni kwamba huyu mchezaji uhalali wa kwamba amekuwa na hiyo passport, amemiliki, watu wana mashaka kwamba amemiliki, lakini
linarudi vipi?
Mashaka gani?
Twende, ngoja Juma, maliza.
subiri basi. Watu wana mashaka kwamba je, wenye mpira wanamtambua huko?
Okay, sawa.
Sasa kwenye
Kuna vitu Juma.
Kwamba sasa ili at least eligibility ya yeye sasa kucheza ligi yetu kama mchezaji mzawa.
basi kwenye hiyo
Sawa Juma.
Unaona? Ndio watu wana mashaka kwamba inawezekana huko juu sasa, sio hapa, huko kwa wenzetu utambulisho wake.
Sasa mbona ni simple Juma?
Wewe Juma, mchezaji kama hajasajiliwa TMS, FIFA itamtambua?
Na
Ah no, Hansi.
TMS wataingiza tu hapo we mzawa.
Juma, Juma, Juma.
Kwa sababu
TMS ina muunganiko, subiri Ashraf.
Juma, Juma.
TMS ina muunganiko wa moja kwa moja na FIFA. Taarifa wanazozijaza kwenye ile system pale zinasoma FIFA. Na mpaka wachezaji, nilikwambia mwanzo,
anaingiza taarifa ni nani?
mamlaka husika TFF.
Za nyumba, za loko, sio?
Of course TFF wanaweka taarifa zote mpaka passport ya mchezaji inasoma pale.
Na TFF amepata
Sahihi kabisa. Passport ya nyumbani. Sasa ndio watu sasa wana mashaka kwamba je, baada ya kujaza hivyo vitu waliwasilisha huko, wanazo?
Sasa ndio ukiweka TMS taarifa zinaenda mpaka FIFA, mpaka wasafiri watu wapeleke document FIFA.
Juma, Juma.
Watu wasafiri kaka.
Mbona hilo swala ni simple sana. Unajua kuna vitu viwili hapo Juma. Kuna citizenship kwa maana ya uraia, afu kuna ile eligibility ya kucheza timu ya taifa.
Ndio.
Nini kinatokea? Kuna tofauti kati ya mchezaji kucheza kwenye timu ya taifa na anapobadilisha uraia kwa ajili ya kucheza kwenye timu kwa ajili ya kucheza kwenye ligi ya ndani. Damaro amebadilisha uraia na kwa vigezo ambavyo vinaeleweka kisheria kutoka kwenye mamlaka husika, mamlaka mambo ya ndani, wameona kwamba anakizi huyo mchezaji Kupewa uraia wa Tanzania. Nini kinatokea? Yeye anaruhusiwa kutambulika kama local player hata kama Juma, narudia hapa, hata kama shirikisho, kwa sababu wanaopeleka mabadiliko ya mchezaji kubadili uraia ni shirikisho, hatumi yeye FIFA, unanielewa?
Hata kama. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa yeye anaruhusiwa kuwa mchezaji local player kama tu shirikisho la mpira wa hiyo nchi husika wamethibitisha kwamba huyo mtu amebadilisha uraia. Lakini tutakapokuja kwenye kushiriki kwenye timu ya taifa, ndo hapo mpaka FIFA watoe approve moja kwa moja kwamba wamethibitisha. Kwa hiyo huyu mtu sasa hivi kutambulika kama mchezaji wa ndani, hiyo haina shida kwa sababu shirikisho la mpira wa Tanzania linamtambua na wamethibitisha kwamba ni mchezaji halali, yani kwamba mabadiliko yake ya kubadili uraia yanatambulika kisheria. Lakini tutakapokwenda kwenye ishu ya timu ya taifa, ndo mpaka shirikisho la mpira husika litume taarifa kule kwamba bwana huyu mchezaji atalitumikia timu ya taifa mpaka sasa hivi, wao ndo watoe approve.
Kwa FIFA
Lakini kwenye ligi hakuhitajiki hata FIFA watume approve. Kwa hao ambao yes, kwa hiyo hao ambao wanasubiri eti FIFA watoe approve moja kwa moja kwamba huyu mchezaji ametambulika, yani hiyo issue hai make sense.
Infantino mpaka arudi ofisini hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.